بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يقبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يقبر قدرك عند الله. أفضل صدقة هي التي تصدق بصدقة يمين عند الله بينك أنت وبين الله. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله.
Nyuma yangu kama unavyoona ni gurudumu lizima la wakina mama lenye jina la A.FE.CHA.DE. Kama unavyoona ziara yetu tulitoka mbali sana kutoka katika Quartier Asiatique mpaka kuweza kufika hapa ni maeneo haya ya kambi hii ya Maramvya, barabara ya 13. Lakini kama unavyoona ndugu zetu Waislamu ambao wanaishi katika mazingira yaliyokuwa mazito kwelikweli. Leo ni siku ambayo nyingine pia ya kuweza kuwakumbuka na kuwaletea kidogo ambacho tulichoweza kujaliwa nyuma ya wakina mama hawa. Amini kwamba juhudi, jitihada zinazoendelea na kufanyika ni kwa minajili ya kuendelea kuwapatia wenzetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini alhamdulillah, kama unavyoona pia maandalizi yanakwenda vizuri, watu walikuja wengi. Mama zangu pia hawa unavyowaona wamekuja kwa wakati wao na muda wao. Kubwa katika hilo tunamuomba Allah tabaraka wa taala pia awalipe kila la kheri na awabariki katika maisha yao. Gurudumu kama unavyoona, na ule pia nitakuja kuonesha ni msikiti pia, lakini hii ni iftari ambayo unavyoiona wanaume wako hapa katika nafasi ya mbele, akiwepo Shebe pia katika kuweza kuhakikisha kwamba iftari inakwenda na inaenda kuwatafuta wanyonge. Hii ni iftari ambayo inaenda kuwatafuta wanyonge, na yafanyiki haya kwa malengo kwamba eti watu wajioneshe, ila yanafanyika haya kwa kuamini kwamba tunazitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Gurudumu ni kubwa pia wameletewa. Hii ni iftari pia kama unavyoona watu tunaendelea na kuweza kupokezana mmoja baada ya mwingine. Malengo yetu makubwa kuhakikisha kwamba wanyonge watakaweza kuyapata haya, na ukitazama na huu ndio msikiti wenyewe rasmi, lakini na imani itakuwa ni furaha kwa Waislamu pia, lakini pia ni juhudi na jitihada zinazofanyika za kina mama hawa. Ni wachache sana katika nchi yetu ya Burundi, hususan Bujumbura, wakatenga muda kwa ajili ya kuweza kuwakumbuka ndugu zao Waislamu. Kwa nami Hamza Mahane, Al Huda TV.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والروح.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri. E Mola, tunakuomba tusamehe makosa yetu. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie sawa na kheri ambayo tunaifanya siku ya leo, ikawe nuru na baraka katika kazi zetu, ikawe nuru na baraka katika mizunguko yetu, ikawe nuru na baraka katika familia zetu, ikawe nuru na baraka katika mipito na mizunguruko ya maisha yetu. Kama riski iko mbali, Mungu ijiongeze karibu. Ya Rabbi, kama riski iko mbali, ijiongeze karibu. Ya Rabbi, tujalie kheri na baraka katika kundi letu la A.FE.CHAD. Weka amani na mapenzi baina yetu, weka amani na umoja baina yetu. Allah wewe ndo razaka mwenye kuruzuku. Aliyetoa sadaka yake Mungu hakutoa kwa sababu aweze kujionesha. Allah ametoa kwa ajili ya kuweza kutafuta radhi kutokea kwako. Aliyechangia kwa namna moja wala nyingine, Mungu muoneshe wema wa sadaka yake. Ya Rabbi, kama ni mfanya biashara, bariki biashara zake. Allah, kama ni mwenye kulima, bariki kilimo chake. Allah wewe ndo razaka mwenye kuruzuku. Kila mmoja anainua mikono kwa dua yake, kila mmoja anainua mikono kwa nia yake. Allah, tunakuomba tukubalie kila mmoja sawa na nia tulizokuwa nazo. Ya Rabbi, tujalie kila mmoja sawa na nia tulizokuwa nazo. Ndugu zetu waliotangulia katika makaburi, wateremshe nuru na baraka katika kaburi zao. Allah, nasi tunakuomba shahada wakati wa kufa kwetu, tuwekee kheri hizi tuje kukutana nazo kaburini. Allah, tunakuomba tuwekee kheri hizi, hiyo ni moja kwa sababu ya kupata mwisho uliokuwa mwema. Allah, tujalie kheri na baraka za siku ya leo. Allah, tunafanya haya tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah, utulipe kheri kama ulivyosema, tukuombe basi utatujibu. Allah, tunakuomba utujibu sana kila mmoja kwa dua yake. Allahumma rabbana taqabbal du'ana. Allahumma rabbana taqabbal du'ana wa salatana wa taubatana wa rukuana wa ju'udana birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalam wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم الصدق والصبر والإحسان، والصبر والإحسان.
Na tukiwa ni mwishoni, kama unavyoona kwamba watu ni wengi na maisha yao pia yanaonesha kwamba laiti tungelikuwa na vikubwa vya kutoa zaidi ya hivi basi vingeliweza kupatikana, lakini siku zote tunasema kwamba haya tunayoyafanya mlipaji mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nao unaweza ukaguswa katika juhudi za kina mama wa A.FE.CHAD ambao leo nimetembea nao na kufika hapa. Tulianza kuwakabidhi Waislamu na takribani walipata wengi sana kama ulivyoona, na malengo yetu makubwa tunahakikisha kwamba kidogo na kikubwa ambacho tunachokipata tuchangie na wenzetu. Nyuma yangu wengi bado wanahitaji pia wangeliweza kupata, lakini uwezo umekwisha. Uwezo umekwisha na kutakuwa hamna la ziada, lakini isipokuwa malipo makubwa, na tunategemea kwake Allah tabaraka wa taala. Nyumba zao ni hizi hapa ambazo wanaishi hemo. Nyumba zao ni hizi hapa ambazo wanaishi hemo. Amini kwamba haya ndiyo mazingira naftari yetu ya siku ya leo. Kameramani Tutamjiongeza teremke kidogo ili tuende katika matukio ambayo yatakayokuwa ya mazuri sana. Hizi ndizo nyumba zao wanazoishi. Hizi ndizo nyumba zao wanavyoishi. Wanalala humu takriban zaidi ya familia. Humu unaweza kukuta ni familia watu 5 ambao wanaishi humu. Watu 5 wanaweza wakakaa. Kwa ajili ya stara hatutoweza kukuonesha vile ambavyo wanavyolalia, lakini nia yetu na lengo letu kuhakikisha kwamba tumekuja kuwasaidia. Tumekuja kuwasaidia kwa kile kidogo iftari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mungu aendelee kutuweka nguvu pia na kina mama hawa wa A.FE.CHAD pia Mungu aendelee kuwabariki, lakini amini kwamba Al Huda TV itakukutanisha na matukio yoyote ya kheri ambayo ndani yake unaweza ukachangia, ndani yake unaweza ukaomba dua, ndani yake ukashirikiana kwa namna moja wala nyingine. Malipo yetu tunataraji kwa Mungu na tuna imani kwamba haya tunayoyafanya pia mlipaji yupo, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Hamza Mahane, pia naendelea kukuripotia ili niweze kukufikishia malengo yetu.
وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.